Taarifa ya tanzia ni kwamba mwakilishi wadi mteule katika kaunti ya Murang'a, Mark Wainaina, amefariki. Wainaina aliaga dunia leo kutokana na ugonjwa ulioathiri mapafu yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu David Muthoka, Wainaina ameombolezwa na viongozi wakuu serikalini akiwemo Rais William Ruto kama kiongozi aliyekuwa mchapakazi, mwerevu na mtu wa watu.
Mara ya mwisho mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Murang'a Mark Wainaina alionekana katika mitandao ya kijamii ilikuwa siku 6 zilizopita, ambapo aliweka picha hii ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Juu ya picha hiyo aliandika, nikimnukuu, "Siri ya kusalia ukiwa kijana ni kuishi maisha ya ukweli, kula polepole na kutoambiana umri wako." Alimalizia kwa kusema, nikimnukuu, "Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie kuhesabu umri wangu kulingana na marafiki nilionao, wala sio miaka nilionayo. Nisaidie kuhesabu maisha yangu na tabasamu na sio machozi. Siku njema ya kuzaliwa kwangu." Mwisho wa nukuu. Siku 5 baada ya ujumbe huu, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata aliweka ujumbe fulani mitandaoni kuhusiana na Mark G Wainaina. Ujumbe ulisema kuwa Wakenya wote wanaalikwa katika hafla ya kuchangisha pesa za matibabu yake Wainaina, ambaye alikuwa akiugua ugonjwa kwenye mapafu yake. Ujumbe huu uliibua mseto wa hisia mtandaoni, haswa kuhusu swala la gharama ya matibabu humu nchini, licha ya kuzinduliwa kwa mpango mpya wa afya maarufu kama SHA. Hafla ya kuchangisha pesa za matibabu yake Wainaina ilipangwa kufanyika Ijumaa hii, ila Wainaina ameikata roho siku 2 tu kabla ya hafla hiyo kufanyika. Akimwomboleza Wainaina kwenye mitandao ya kijamii jioni hii, Rais Ruto amemtaja kama kiongozi aliyekuwa mtu wa watu, mwerevu na mwenye uwezo wa kwenda mbali na aliyechangia pakubwa katika kukua kwa chama cha UDA. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki aidha amemwomboleza Wainaina kama kiongozi aliyekuwa mchanga na mchapakazi. David Muthoka, NTV, Nairobi.